Kuota mchana huku umesimama. Tunataka kuona mtu amesimama kama Raila. Mimi natoka Meru. Raila alikuja 2013 Meru akashinda viti mbili ya mbunge Meru. Mudavadi out, yani kwake nyumbani hawezi win MCA, MP wake ni wa UDA. Kwa hivyo Mudavadi aende 2027 asimame kiti ya Women Rep Vihiga County. Hiyo ndio kiti anaweza shinda. Kitu ingine, my point number 2,
My brother, you mean Musalia Mudavadi aende asimame kiti ya women rep Vihiga County?
the voice of Raila. Yes, I mean ya women rep Vihiga County.
Be serious. Be serious.
Na hiyo kiti ya women rep akisimama, Oparanya aende, hata mtoto mdogo wa class 3 aweke, atashinda Mudavadi. Somo story ya Mudavadi malisa na kuongea hiyo ni kufanya hata dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu kuongelea Mudavadi na kiti ya rais.
Unajua Mudavadi, wewe unajua Mudavadi sana kuniliko. Huyu jamaa anachambua sana.
Point ingine, whatever Baba says, the voice of Baba is the voice of God and it becomes the law whatever Baba speaks.
Mudavadi.
Njia ile yote Baba anaenda, tutulie, tungoje Baba atupe mwelekeo na vile atatuambia ndio tutafuata.
Asante.
We can die for Baba, we can do anything that Baba direct, and it is a law, it has to be followed. So I'm the real and support of Baba. I will be there at the day and at night. I will be there for Baba.
In which county?
I come from Meru County, Igembe.
Igembe. Igembe.
Yeah.
Okay. Continue.
Kwa hivyo hiyo story ya Mudavadi tumefunga. Kwa hivyo the kingpin of Luhya wenye wa Kenya wale wanasupport Baba countrywide apart from Western tunajua ni Oparanya, hakuna mwingine.
Piga makofi.
Namba 2 ya Oparanya ni Eugene Wamalwa.
Ayala.
Kwa hivyo hiyo story imeisha. Mudavadi unaongelea mtu amevunja sheria akapewa kiti ya kuchukua ushuru ya Wakenya akule kitu haiko kwa katiba na akakubali. Angekuwa mwanaume ako na msimamo kama Raila venye anakuanga na msimamo, angesema sitaki hii kiti, nifanye hata waziri wa maji niende nikikula ugali mingi na kunywa maji.